Haleluya! Bado niko katika madhabahu ya Bwana. Mungu ametuwezesha kuiona siku ya leo kwa makusudi maalum, tuishi maisha matakatifu. Wa Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Narudia, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Bado niko kwenye madhabahu ya Bwana kwa habari ya mabinti, wa mama, wasichana wanaotuongoza. Sifa, mavazi yenu wengine yamekuwa ni kikwazo mbele ya sisi mnaotuabudisha. Tunashindwa kuabudu kwa limpasuko lako lilolipasua kwenye hiyo nguo uliyovaa kwa ajili ya kutuabudisha. Kwa hiyo kimini, kwa hiyo nguo inayokubana, nashindwa hata kuabudu, nabaki kung'aa na kufunika macho, nisahau hata ya ulimwengu, lakini umenikwaza kwa kweli. Mmeng'ang'ania neno la kusema Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Basi ukija kanisani wakati unatoka nyumbani, acha mwili wako huko, njoo na roho, maana Mungu anaangalia roho. Sisi wanadamu tunaangalia mwili, maana tumeumbwa katika mwili na tunauona mwili. Sasa huo mwili unauvalisha vibaya, huo mwili unauvalisha nguo ambazo tunashindwa kuabudu, tunashindwa kuconcentrate mbele za Mungu kwa sababu ya limpasuko lako. Linaonyesha mapaja, linaonyesha sehemu zako za siri, maumbile yako, umevaa kimini. Oh dada yangu, oh mama yangu, unang'ang'ania kusema oh Mungu angalii mavazi. Sasa sisi wanadamu tuangalie nini? Hatuoni roho yako, hatuoni moyo wako. Vua huo mwili, njoo na roho na moyo tuweze kuabudu kama Mungu anaangalia moyo na roho. Lakini badilisha mavazi yako, unatukwaza, unaangusha watumishi wa Mungu kwa mawazo. Mtu akikuangalia anauwaza uzinzi kwa sababu unatumiwa na ibilisi bila kujijua. Embu badilisha mavazi yako. Kila vazi lina sehemu yake, kila vazi lina eneo lake. Wakati hatujaokoka, mimi nilikuwa nikiona mtu amevaa kama wewe hivyo kimini na mpasuko, ninajua huyu ni kahaba. Basi nilikuwa ninatongoza kwa sababu ninajua huyu ni wa kule kule, huyu ni mbuzi si kondoo. Lakini unashangaa mtu amevaa hivyo afu eti ukimtongoza, mimi nimeokoka. Mavazi yako yanatakiwa yamtukuze Kristo na yaonyeshe wokovu. Badilika katika mavazi ili tuitakase madhabahu ya Bwana. Badilika katika mavazi yako, dada yangu, mama yangu, msichana unayeambiwa, badilika katika jina la Yesu. Meseji hii ikubadilishe na ugeuke, uache shingo ngumu. Amen.